Zungumza Chunya leo tutasaini mkataba mkubwa mzuri na wa kupendeza hapa. Wanachunya tupate stendi yetu. Umepata ule wimbo? Itapiga hiyo nyimbo wakati kiongozi wetu anakuja hapa, na kama tulivyokubaliana, akimaliza kufika eneo hili, kama itampendeza, tutaanza kwanza kuimba wimbo wa taifa. Nani naona yes, ya master. Kazi yenu njema. Naomba tusimame tafadhali, wote tulipo tusimame.
Naomba
Punguza sauti kidogo. Punguza sauti kidogo.
asante, asante.
Punguza sauti.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, tunakukaribisha katika viwanja vyetu vya stendi mpya wilayani ya Chunya. Hapa unapoona ni mchoro itakapokuwa stendi yetu, na hili ndio eneo ambalo limekava eneo lote la stendi lenye jumla ya vibanda 400. Hili eneo lina ukubwa wa ekari 11.5, hatimaye ni 11.5 hili eneo. Lakini naomba pia nikuelekeze, hii inayoonekana ni barabara ya lami inaitwa Lupa Road, na pembeni ni barabara za vumbi zikizunguka hili eneo. Hii hapa ambayo itakuwa inaingiza magari, magari yataizunguka stendi yetu huku nyuma na yataingia hapa inapoonekana hii barabara ya lami. Na hapa katikati ni eneo la parking ambayo tumeaccommodate kwa ajili tutapaki magari yasiyopungua 200, magari makubwa. Lakini baada ya magari kukaa hapa, yanapotoka yatatoka kwenye hii barabara ambapo ni usawa wa hapa katikati, yatatoka kuelekea Mbeya au kuelekea Lupa au Makongorosi huko au Mwanza mpaka Tabora, Mwanza na Singida huko mpaka Kagera. Asante sana. Lakini kidogo, lakini hapa tumeweza kuitanua na kuonyesha ukubwa wa parking yetu jinsi ilivyo. Na haya ni magari ambayo yako ndani ya stendi yetu, na pembeni vinavyoonekana hapa ni vibanda kama nilivyosema, havitapungua vibanda 400 vilivyopo humu. Tukija upande wa kule, naomba tuambie upande wa huku.
Chunya ibarikiwe. Ibarikiwe. Amen. Chunya ibarikiwe.
Lakini pia hii stendi yetu kama inavyoweza kuonekana, tuna eneo la kituo cha polisi ambalo litakuwepo kwa ajili ya ulinzi na usalama. Tuna hifadhi za kibenki kama ATM zinavyoweza kuonekana, lakini tuna hizi washroom na eneo la administration lipo hapo linaonekana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niishie hapo kwa itifaki. Karibu sana wilaya ya Chunya.
Mkuu wa mkoa abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Jamani, makofi mengi kwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya anapoingia eneo letu zuri tayari kwa shughuli hii.
Leo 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 nyumbani kwanza, nyumbani kwanza. Hapa Chunya kuna ugeni, ni ugeni gani?
Mkuu wa mkoa anasema hawa ndio wenyeji wa Mbeya, lazima nipeleke chochote hapa, na niliwaambieni huyu ni kijana kabisa.
Rais wetu hongera, rais wetu
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
hongera, madiwani, madiwani wetu, madiwani. Haya, mwagilia moyo, mwagilia moyo Nyalile Ipanako. Hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza. Madiwani,
Asante, asante. Madiwani watakuja tu. Asante sana Wakali Bendi.
Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Umeumba Tanzania nchi yetu ya tofauti na nchi nyingi. Tuna sababu ya kusema asante kutukalisha ndani ya nchi hii yenye kujaa utulivu, mshikamano na umoja. Tunakushukuru kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanadiplomasia na mwana maendeleo kwa ujumla wake. Tunalibariki jina lako na kulitukuza hata kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya maridhiano yanayotawala katika nchi hii ambayo rais wetu ni mwana maridhiano namba moja. Kipekee leo tupo katika mji wa Chunya kwa tendo hili ambalo wasaidizi wake wanalifanya kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu, lakini kwa Chunya yetu pia. Tunalitukuza jina lako. Asante kwa ajili ya mgeni wetu rasmi leo, mkuu wa mkoa Comrade Homera. Asante kwa ajili ya mwenyeji wake mkuu wa wilaya ndugu yetu Matenga, ambaye Mungu kwa neema yako umemjalia kutukusanya wanachunya, na tunaona yanayofanyika Mungu ni kwa utukufu wa jina lako, na sisi wanachunya tuna kila sababu kukutukuza wewe, kutupa viongozi wenye kujua mahitaji ya wanachunya na kuyatekeleza tena kwa wakati. Tunajiweka mikononi mwako sasa. Wanapofanya haya Mungu, wasiwe wao peke yao, bali ukawe pamoja nao. Lakini asante kwa sababu neema yako itatufunika wanachunya tunapoendelea kushukuru kwa haya, tukaone thamani ya kutambua na kuthamini viongozi wetu, yale ambayo Mungu kupitia wao wanatusogeza mbele kimaendeleo. Jamii yetu inaonekana kuchangamka kusogea mbele kimaendeleo ni kwa sababu wanatambua wajibu wao. Kawajalie neema ya kuendelea Mungu kutuhudumia kwa ajili ya taifa letu lisonge mbele, lakini zaidi sana kwa wanachunya, ili tuendelee kuona thamani hii ni kwa neema. Mahali pengine neema hii haipo, tujalie Mungu kutambua hilo. Twajiachia mikononi mwako sasa, hata kazi itakayofanyika au huduma itakayofanyika ya mikataba hii ya ujenzi wa stendi yetu, Baba, tunaomba uhusike na mkuu wa mkoa anapoasisi jambo hili, Baba, likawe na thamani ya kutosha machoni pako, na zaidi sana utendaji na utekelezaji wake ukaende sambamba na vile Mungu alivyokusudia, si wao lakini ulivyowajalia neema. Twajiachia mikononi mwako sasa, wanachunya kwa ujumla wetu, Watanzania kwa ujumla wetu, nchi yenye utulivu na amani. Tupe amani tunaposhuhudia hili katika jina la Yesu, amen.
Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin. Mwenyezi Mungu mfanyaji uliofanyika, mfanyaji anayefanyika, mfanyaji ambaye kwamba atakuja kufanyika. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kutujalia viongozi wa bora na viongozi waadilifu kuanzia ngazi ya juu kabisa, ngazi ya urais, lakini vile vile pamoja na wasimamizi wake ama wasaidizi wake, watendaji wake, kuanzia na mkuu wetu wa mkoa mpaka mkuu wa wilaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba uwatie nguvu, uwatie ujasiri, uepushe na kila shari na kila fitna na kila mabaya. Lakini Mwenyezi Mungu, tumekusanyika mahala hapa kwa ajili ya kushuhudia kitendo kitukufu kama hichi. Mwenyezi Mungu ya Rabbil Alamina, tunakuomba ubariki mahala hapa, tunakuomba ufungue mahala hapa, lakini vile vile watie nguvu, ujasiri wale waliosimamia na kufanikiwa kwa jambo hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pasina wewe sisi hatuwezi. Tunaanza na wewe, lakini tuna imani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utatusaidia katika jambo hili. Mwenyezi Mungu, sisi tunajielekeza kwako wewe, kwa maana wewe umetuamuru tukuombe nawe utatujibu. Allahumma inna da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mungu, naomba nimlete kwenu kwa niaba ya wadau mtu mmoja anaitwa kijana mwenzetu anaitwa Mbwene, azungumze jambo, lakini baada ya hapo mwakilishi wa bodaboda atawakilisha waendesha wadau wa vyombo vya usafiri. Mwakilishi wa bodaboda kama yupo, unasogea hapa ndugu yangu.
Samia safi! Mkuu wa mkoa safi! Mkuu wa wilaya safi! Nitumie heshima hii kuwashukuru viongozi wetu waliotukumbuka katika wilaya yetu ya Chunya kutuletea stendi ambayo itatupa manufaa mbalimbali kwa watu kufanya biashara, kufanya mambo mbalimbali. Lakini pia kwa niaba ya wadau nimesimama mahali hapa Kuwawakilisha wadau wenzangu ambao hawajaweza kufika mahali hapa na wengine wameweza kufika, lakini kwa kulingana na muda tumepewa nafasi hii ya kuwashukuru viongozi wetu pamoja na Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa mkoa. Tunawashukuru kwa juhudi zenu mlizotufanyia kwa wilaya yetu ya Chunya na maendeleo haya kuyaleta. Nafikiri wangepeleka sehemu nyingine, lakini kwa kuwa wameona katika wilaya yetu watufanikishe katika wilaya yetu ya Chunya, tunapenda kuleta pongezi kwao viongozi wanapopambana na kutuwakilisha katika wilaya hii ya Chunya. Asanteni sana.
Wewe umetoka kidogo, lakini tuseme maneno machache. Kiu yetu ni kupata Chunya mpya na dalili tunaziona, isipokuwa tu tumuombe mkurugenzi asimamie vizuri, maana huwa kunakuwa kuna changamoto. Leo tutafanya sherehe hapa, lakini siku ya siku stendi miaka 15 haijaisha. Kwa hiyo tunaomba mkurugenzi, lakini tunamwamini kwamba atafanya vizuri, hatuna shaka naye, lakini tunaomba waheshimiwa madiwani, jambo hili mnalijua kwamba tuna changamoto ya barabara pia. Nisemee hapa hapa, tunao diwani wa Mapogoro pale. Mapogoro kuna changamoto maeneo mbalimbali, lakini muombe mkurugenzi, kwa kweli umefanya kazi kubwa kwa muda mchache uliokuwepo, lakini tunaomba pia tukushukuru katika mengi uliyofanya, lakini tunaomba la msingi yafanyike kwa wakati jamani, sisiwe kisiasa siasa, siku ya siku miaka 20 stendi yenyewe miradi haikamilikaji. Nishukuru kwa hilo.
Asante sana. Ameamua kusemea hapa hapa, lakini pamoja na mambo mengine, kwa dakika angalau moja nimlete ndugu yangu, sio kwa sababu ya undugu tulionao na hamjui kama ni ndugu yangu, yeye atasema mwenyewe. Nimlete manager wa Azania Bank azungumze machache kwa niaba ya taasisi nyingine za kifedha kwa maslahi ya muda. Karibu sana ndugu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wote wa serikali, wa dini, wa kisiasa, ndugu wananchi wote, itifaki ikiwa imezingatiwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ninaitwa Samson Basil Mahimbi, ni meneja wa benki ya Azania.
Kazi ziendelee.
Sisi ni benki tunayomilikiwa na taasisi za serikali, kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa kabisa wa serikali. Ndio maana kunapokuwa na miradi kama hii tunakuwa katika mstari wa mbele kabisa katika kuweza kuwawezesha. Nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisheni wote katika benki ya Kitanzania, benki ya kizalendo, benki inayomilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii, benki ya Azania. Karibuni sana muweze kupata huduma bora kabisa, huduma za kifedha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Anapiga dakika moja kisomi. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua uko tight kweli kweli. Kwa ruksa yako dakika moja Chifu Mwasote naye azungumze jambo. Naomba peleka maiki kwa Chifu Mwasote atoe salamu kwa niaba ya sisi wanachunya wote. Tumemwalika, nafikiri yuko pale awakilishe machifu wenzake.
Mimi kwa jina naitwa Amani Zumba Mwasote, ni chifu tarafa ya Kiwanja. Kwanza nipende kuwashukuru wote kwa kazi yote ambayo inayoifanya serikali kwa stendi hii. Sidhani kama kuna yoyote atakayefanya upumbavu wakati Chunya inaendelea.
Jamani, makofi mengi kwa chifu.
Alafu jingine niombe serikali. Serikali, ombi langu, sehemu zile ajali zinapotokea tunaomba waweke matuta. Hilo ndio langu. Asante.
Queen Liz, Queen Leah. Producer mama nasimama kidedea. I'm proud to be a musician. Tanzania nchi yangu, Tanzania taifa langu, Tanzania kila kitu kwangu, Tanzania nakupenda, Tanzania nchi yangu, Tanzania taifa langu, Tanzania kila kitu kwangu, Tanzania nakupenda, Tanzania nakupenda tangu enzi za Nyerere, nchi yangu nakupenda. Nchi yenye amani, wageni ukimbilia toka Tanzania usaidia. Mkuu wa wilaya ameleta maendeleo, elimu, afya bora ndiyo yetu pembejeo. Viongozi kazi kazi, tunasonga kila leo. Chunya kama mbele, tunataka Tanzania nchi yangu, Tanzania taifa langu, Tanzania kila kitu kwangu, Tanzania nakupenda.
Twaiona Tanzania nchi yangu, Tanzania taifa langu, Tanzania kila kitu kwangu, Tanzania nakupenda, Tanzania nchi yangu, Tanzania taifa langu, Tanzania,
Inatosha Lea, inatosha. Inatosha, inatosha. Njoo, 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 shusha. Imetosha Lea, salimiana na mkuu wa mkoa hapo, atakwambia wewe wa kwanza. Kama Agano Kwaya wako tayari, wapandishe hapa, tuna muda mchache sana.
Tanzania na
Oh, njoo, njoo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akuone mwenyewe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitaka nipeleke mimi, nimeona hapana, alete mwenyewe umuone. Twende kiongozi, twende, mpelekee mtoto huyu. Jamani, makofi mengi kwa mdau wetu. Leo tumekubaliana ukiwa watatu tena sikualiki pengine. Tumemaliza hiyo.
Ndio.
Pongezi kwa mama, kwa mama, pongezi kwa mama Samia, pongezi kwa mama, pongezi kwa mama, pongezi kwa mama Samia. Tanzania imenoga, serikali yetu imenoga, Mama Samia amenoga, maana kazi yaendelea. Tanzania imenoga, serikali yetu imenoga, Mama Samia amenoga, maana kazi yaendelea. Mwanamke shujaa, rais wetu makini, Mama Samia tumepewa na Mungu. Mama mchapa kazi, asiye na ubaguzi, kipenzi cha Tanzania, rais wetu Samia. Mbeya yetu tunakushukuru mama kwa mambo mengi.
Karibu sana Chunya. Chunya tuko vizuri, kwani Chama cha Mapinduzi chenye ilani kinashirikiana vizuri na watekelezaji wa ilani ambao ni serikali yetu, na ndio maana leo umefika hapa kushuhudia au kujionea utiaji wa saini wa ujenzi wa stendi kubwa na ya kisasa ya hapa Chunya. Haya yote ni mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya 2025. Tunayo imani wanachunya, mwaka 2025 kwa kazi hii ambayo itafanyika hapa leo tutapata kura nyingi sana. Piga makofi tafadhali. Baada ya kusema hayo niseme asante sana, tuendelee na utaratibu.
Asante sana katibu, na kushukuru. Naomba sasa baada ya kupata salamu hizo, naomba vijana wa Masa, nataka nimlete mkurugenzi hapa atuambie taarifa ya mradi wetu, au mnasemaje? Mkurugenzi mtendaji, karibu tafadhali utupe taarifa, na kuna mtu ana mashaka kwamba miaka mingapi itajengwa. Kwa mwamba wako shughuli inaisha mapema sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na msafara wako kwa ujumla, lakini kwa ufupi kabisa nitawasilisha taarifa hii kama ifuatavyo. Awali ya yote, kwanza, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningeomba nitambue uwepo wa familia ya Ndagamso ambao ndio walitupatia eneo hili la stendi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pili nitambue uwepo wa mkandarasi atakayetujengea stendi yetu hii, AMJ Global Mart Contractors, pamoja na timu yake yote aliyofuatana nayo. Hasa wale waliokuwa wanauliza itakamilika lini, mkandarasi ndio huyu mmemuona tayari. Lakini tatu, nitambue uwepo wa Mark Consultants ambaye ndiye mhandisi mshauri wa ujenzi huu wa stendi yetu hii hapa. Yuko pale Engineer Lupakiso. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niende moja kwa moja kwenye utaratibu mzima wa ujenzi wa stendi hii kwa kueleza yale ambayo yatafanyika katika ujenzi wa stendi hii. Nikianza na miundombinu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi huu utahusisha eneo la kupaki mabasi makubwa na madogo zaidi ya 100, lakini pia kutakuwa na ujenzi wa jengo la utawala ambalo litatumika kwa abiria, kutakuwepo na ofisi mbalimbali, pia kituo cha polisi, lakini pia kutakuwa na vibanda vya walinzi, vyumba vya ATM vipatavyo 4 kwa benki mbalimbali ambazo zitakuwa ziko tayari, lakini kutakuwa na eneo la hoteli. Pia tutakuwa na vyoo vyenye matundu 21 pamoja na mabafu yake, lakini pia kutakuwa na uwekaji wa taa za sola Kwenye eneo hili la stendi ambazo yani kwa maana ya taa ambazo zitatumia umeme wa jua, lakini kutakuwa na uchimbaji wa kisima kirefu cha maji pamoja na tenki kwa ajili ya usambazaji wa maji kwenye eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, malengo ya mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitamke kwamba stendi hii ni maombi ambayo wananchi wa Chunya waliyatoa kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja hapa Chunya mwaka 2022, na Mheshimiwa Rais aliagiza halmashauri ijenge stendi hii kwa mapato ya ndani, na ndio hili ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunaenda kulitekeleza sasa ili kuweza kutatua changamoto ambazo wananchi wetu wa Chunya wanazo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, gharama ya ujenzi huu itagharimu shilingi bilioni 3.071 ikiwemo pamoja na VAT, lakini bilioni 3 hiyo ni pamoja na gharama za mhandisi mshauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu utatekelezwa na mkandarasi kwa kuzingatia sheria ya ununuzi wa umma ambayo imeshatumika mpaka kufikia hatua ya kumpata mkandarasi ambaye nimemtaja hapa kwa kufuata sheria hiyo ya manunuzi namba 10 ya mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, muda wa utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi huu utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 9 kuanzia tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 na kuendelea. Kwa hiyo tutahesabu miezi 9 kuanzia hapo atakapokabidhiwa site, lakini tunategemea kuwakabidhi eneo la ujenzi leo hii, na tumekubaliana kwamba tutawakabidhi eneo la ujenzi ambalo ndipo hapa tulipo kwa sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya ya Chunya imeweza kumwajiri mhandisi mshauri ambaye tumeanza naye tangu mwanzo takriban miezi 6 iliyopita akifanya hatua mbalimbali za utekelezaji wa mradi huu, na mpaka sasa amekamilisha kwa hatua hizo mpaka kupata mkandarasi, na kitakachofuatia ni kwa mhandisi mshauri kuendelea kusimamia ujenzi huu mpaka pale utakapokamilika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zipo kazi ambazo mpaka sasa tayari zimeshafanyika ikiwa ni kutenga eneo lenye ukubwa huu wa square mita za mraba 53,560, lakini pia kupata mhandisi mshauri, kufanya usanifu, upimaji wa udongo pamoja na kutengeneza michoro ambayo kazi imefanywa na mhandisi mshauri, lakini pia uwasilishaji wa maandiko ya mradi huu na kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tayari tumeshaanza malipo kwa mhandisi mshauri kwa hatua aliyoifanya na ataendelea kulipwa kadri atakapokuwa anasimamia kazi hii kadri mkataba tulivyokubaliana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia mkataba huu umefanywa vetting, ulipelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali, alikaa nao pale kwa muda wa siku 14 na ulipokamilika tumerejeshewa kwa ajili sasa ya kutupa ruksa kuweza kuendelea na mkandarasi huyu wa Global Multi Contractors, AMJ Global Multi Contractors. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi zinazoendelea sasa ni kuingia makubaliano au mkataba ambao utasainiwa hapa mbele yako leo kati ya halmashauri na mkandarasi wetu huyu ili aweze kuanza kazi hii kwa mara moja. Asanteni sana wananchi wa Chunya, tutoe ushirikiano katika ujenzi wa mradi huu kama chifu wetu alivyosema.
Wilaya ya Chunya. Hebu pandisha kidogo tutikise kichwa pamoja naye.
Pele, sema Chunya kama Pele wewe. Wanangu Chunya kama Pele.
Naomba shika kidogo kwanza. Watu wa picha waendelee kupata picha kilichopo hapo, wasije wakasema ni gaka na shughuli inapigwa hapa miezi 9. Sawa, twende.
Nachoka sana ninapopanda godima, uliuza mapo kesho kiporo, mitaa inapendeza mawe, legeza mwendo tafsiri inavyotendesha chokaa zimejaa sketi. Nimebatizwa Chunya mimi mbarikiwa. Nilivyoondoka wengi walijisikia huzuni, ukapoza kula sasa matunda nyani sana pata shai. Ni saa 6 majengo, jilili uzunguli chokaa kuna mapengo, sema Chunya kama Pele. Twende Chunya kama Pele wewe. Sema Chunya kama Pele. Sema Chunya kama Pele wewe. Nikupa shule kwenye somo, bado na kichwa ngumu, track zimekosa promo, idea imekunywa sumu.
Naomba ikifika muda wa kusaini tutasimamia pamoja hii shughuli. Mkurugenzi mtendaji anasaini.
Lakini pia na upande wetu wa makandarasi. Endelea kufinya taratibu wakati shughuli inaendelea hapo.
Mara nyingine najiuliza una uzuri namna gani, so nashindwa pata. Ukiwepo wewe ndio chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopata maja. Wewe ndio dawa kunitibu. Naweza tamba nje ndani kote, ila kwako siwezi hata kujaribu.
Ladies and gentlemen, yeah.
Kote niliacha. Much respect kwa Chid Benz. Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo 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 Flava. Mara nyingine najiuliza una uzuri namna gani, sana shida pata jibu. Ukiwepo wendo chanzo cha kunipoza nafsi yangu mingi, bila yawe wendo dawa kunitibu. Naweza tamba nje ndani kote, ila kote niliacha, usije ukaniacha kwako si oh. Mashallah. Kupa shule kwenye somo bado na kichwa ngumu twaki nikosa promo IDM kunywa sumu jini shule.
Jojwani ugwe kyalaketa bandu bakutukulira pamaso jojwani ugwe jojwani ugwe jojwani ugwe jojwani ugwe kyalakete bindu byako fikuoga bandu bako jojwani ugwe.
Kifo wewe ni nani? Mbona uonekani? Unatupa mawazo mtani, unataka tushinde sana gani? Unatobe haonekani, bandari haonekani, natamani mahindi chokaa, lakini shangazi snatch haonekani, Kula haonekani, katisha.
Chunya oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa meza kuu, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkiongozwa na kakaangu Jokeri, waheshimiwa madiwani, wazee wangu wa mila, wakuu wa idara pamoja na wananchi wa Chunya, niseme tu kwamba nimefurahi sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Jambo hili limezungumzwa sana kama ambavyo wasemaji wa kwanza walivyotangulia kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza tukavijadili lakini mwisho wake hauonekani. Lakini kwa ishara hii ya leo, naomba tu kwamba niwahakikishie wananchi kwamba mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, mimi kama msimamizi wa shughuli za maendeleo kwenye wilaya hii ya Chunya, siko tayari kwa uzembe wote ambao utajitokeza au utaonekana. Kwa misingi hiyo kwamba mkataba ambao tumesaini hapa leo, kwa maana ya kwamba tumesaini mkandarasi aanze shughuli ambazo tulikuwa tunazisubiri kwa muda mrefu. Mimi na baraza langu la madiwani, waheshimiwa wako pale, tutasimamia kwa weledi na kwa muda ambao umewekwa. Sina uhakika sana kwamba tutakuwa na shida ya fedha, kwa sababu fedha tunayo, kama ambavyo tumesema tunatumia mapato ya ndani kwa kushirikiana na vyombo vya taasisi za fedha. Kwa hiyo tuna uhakika wa 100% kwamba mradi huu utakamilika na wananchi watanufaika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wengine wanaweza kashangaa kwamba ni kwa nini, kwa sababu mambo mengi tumeyafanya lakini hayakufanyika mbele ya wananchi kama hivi. Ni utaratibu wa serikali ya Samia Suluhu Hassan kwamba pale tunapotaka kuonyesha kufanya mradi wowote ule, basi wananchi lazima wahakikishe nao wanashuhudia kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo, tumefanya mambo mengi sana. Tumejenga jengo la halmashauri, ofisi zetu ziko pale juu. Watu wengi wanaweza kujiuliza mbona hawakufanya hivyo. Kwa hiyo ni utaratibu ambao ndio tumeanza nao. Naamini katika miradi mbalimbali hata kwenye makata, kama kuna mradi wowote ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na mama yetu, basi viongozi wa maeneo husika watashiriki katika kushuhudia tukio hilo ili kuonyesha kwamba mradi huo upo na Chama cha Mapinduzi kinatekeleza yale ambayo wananchi walikuwa kimewaahidi. Kwa hiyo naomba sana kwamba ndugu wananchi muelewe hivyo kwamba hatujaja kwa ajili ya maonyesho, tumekuja kwa utaratibu mzuri ambao Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu anatuletea fedha, tunatengeneza miradi maeneo mbalimbali. Hivyo sasa tunaomba tu ndugu wananchi kwamba pale ambapo mnaona tumeshuhudia na utaratibu haujafanyika vizuri, nyinyi mko huru na nyinyi ndio watumishi wetu, ndio washauri wetu, kwamba mtushauri sasa kwamba mbona hiki tulifanya hivi lakini utekelezaji wake hauonekani.
Tuko tayari kuwasikiliza kwa maoni mazuri ambayo mtakuwa mnaweza kutuonyesha mbele ya miradi ambayo tutakuwa tunaitekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Nategemea wewe kwa sababu umekuja hapa, kuna mambo ambayo utatuagiza, na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na baraza langu la madiwani, tuko tayari kupokea maelekezo na ushauri utakaotupa kwa ajili ya miradi ambayo inaendelea Chunya, ukiwemo huu ambao leo tunasaini hapa. Baada ya kusema haya, niwashukuru wananchi kwa kuvumilia, kwa sababu tulisema kwamba itakuwa saa 4, naamini kwamba wengi waliwahi, lakini kutokana na sababu nyingi ambazo mkuu wetu wa mkoa alikuwa nazo kwenye ofisi yake, basi ndio maana tumechelewa. Na hii ni baraka. Machifu mmesema pale kwamba hamtavumilia ushenzi au upumbavu utakaofanyika, na naona kuna ishara ya mvua kuonyesha kwamba machifu kweli tumetazama kwamba mradi utafanya vizuri. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Anasema muwe na uhakika tu na baraza la madiwani wataupiga mwingi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu.
Aweke wachezaji, kama ana uwezo wa kumsajili Max Nzengeli, amlete hapa Max Nzengeli. Kama ana uwezo wa kumnunua Aziz Ki, leta Aziz Ki hapa. Tuuze madini pale, tumuingize Aziz Ki hapa. Ila hatuwezi kumleta Hamisa Mobetto kwa sababu yeye anakaa Dar es Salaam. Hivi nimesemaje? Chunya wewe. Sasa ndugu zangu, au tukiona vipi tumnunue Debora? Si mnamfahamu Debora? Ni Debora Fernandez, sio Debora tu, Debora peke yake. Unajua sasa hivi, unajua Yanga na Simba kazi yao ni kulipana tu. Mwaka jana mwenzie alikuwa na Joyce. Simba akasema kama huyu ana Joyce na mimi namleta Debora. Sasa sijui nani mkali. Kati ya Debora na Joyce nyinyi ndio mnajua nani mkali zaidi. Mkali sio kwa sura, kwa kucheza mpira. Sawa jamaa, Debora eh? Wewe Debora mkali kweli kweli. Mkali katika nini sasa? Anajua kucheza kona zote. Debora noma. Debora oi. Sasa ndugu zangu wanachunya, hii stendi ni ya kwenu. Muiombee ijengwe vizuri. Sio mkandarasi akifika hapa doza limevurugika. Eti nini hajaona wazee, chifu yule pa. Chifu simama chifu. Chifu samani kwa heshima na taazima naomba niombe radhi kwa. Bwana nakusimamisha chifu usije ukanigeuza mimi nani. Ba. Chifu tumpigie makofi meza chifu. Chifu tunakushukuru, tunakukabidhi stendi hii. Kuanzia leo wewe hakikisha stendi inakamilika. Serikali itatoa hela, wewe utalinda kwa mpango mwingine. Kaa chifu wangu. Mimi natekeleza majukumu yangu, mshakabidhi kwa chifu. Sasa wewe jichanganye hapo. Mbeya oye. Jamani, kikao nimekifunga, asanteni sana.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna mwananchi anataka kushukuru hapa, kuishukuru serikali. Sijui kama mnaniruhusu aje hapa. Mheshimiwa, dakika moja. Gwakisa Mbamba, dakika moja. Na yule mwananchi njoo useme neno, hii stand ipo kwako, karibu.
Juma Zuberi Homera, kwetu wa mkoa wa Mbeya, kaimu katibu tawala, tambua uwepo wa kamati ya usalama ya mkoa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu Joker, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na baraza lako na waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mkurugenzi, lakini wewe ni ndugu mkurugenzi, ndugu wageni waalikwa, wanafunzi, mabibi na mabwana, bila kusahau waandishi wa habari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza kwa niaba ya wananchi wenzangu wa wilaya ya Chunya, naomba nitoe pole kwako kwa ajali iliyotokea maeneo ya Lwanjilo na kupoteza maisha ya Watanzania wenzetu. Nakupa pole sana kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Chunya. Lakini pia sote kwa pamoja, viongozi wa dini wako hapa, machifu wako hapa, tuendelee kuwaombea majeruhi wapate nafuu ya haraka na waweze kurejea kwenye maisha yao ya kawaida, waweze kuendelea kujenga uchumi wa familia zao na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu Chunya. Chunya ni salama kama unavyoifahamu. Chunya ni salama, iko shwari kiusalama na hata kisiasa iko vizuri. Wananchi wanaendelea na majukumu yao ya kila siku ya kujitafutia mkate wao wenyewe, lakini pia na katika kuchangia uchumi wa taifa. Sisi serikali, wajibu wetu ni kujenga mazingira wezeshi, mazingira rafiki kwa ajili ya wananchi hawa kuweza kufanya shughuli zao, na miongoni mwa mambo haya ni pamoja na ujenzi wa vitu kama hivi, kujenga stendi ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niwapongeze wananchi wa wilaya ya Chunya, unawafahamu. Ni wananchi wanaojituma sana kwenye shughuli za maendeleo, wanajituma mno wananchi na wadau. Tunao mambo mengi sana tumejiwekea na tukishajipangia tunafanya. Katika hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatuna wasiwasi. Lakini kikubwa zaidi, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayotutendea. Hayo makofi hayawezi kutosha kwa mambo anayotutendea. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa tuliposimama liko dude liko pale, hata kwa mbali wana abiria watakokuwa wanashuka hapa watakuwa wanaliona liko pale, linajieleza lenyewe. Hilo ni dude halmashauri tumeshajenga. Tunaweka dude jingine hapa, madude mengine yako yanaendelea huko. Na hii ndiyo Chunya ambayo wanachunya tunaitaka. Najua tunakimbizana na muda. Tuko hapa kwa ajili ya kusaini, kushuhudia, na tumeshashuhudia mkataba umesainiwa. Mkandarasi huko hapa Bwana AMJ, tena Global Multi Construction. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie sisi tuko site. Huyu ni wa kwetu na ujio wako utaacha umetukabidhi. Sisi tutakuwa naye hapa, utapata taarifa zetu jinsi tunavyokwenda naye. Jicho la serikali lipo, ambaye pia ni Malk Consultants, ambaye ndiye mshauri elekezi aliyeletwa na serikali. Lakini pia na sisi ndio jukumu lililotuleta hapa kusimamia miradi ya maendeleo. Mradi uliosainiwa hapa ni wa miezi 9. Matamanio ya wananchi hawa ukamilike chini ya miezi 9. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda utatuelekeza tu tufanyeje, lakini sisi tuko hapa kuhakikisha hata chini ya miezi 9 mradi huu unakamilika. Na mimi niseme mapema, mkandarasi, usituharibie sherehe yetu. Tumeweka miezi 9, sisi tuna sherehe. Usituharibie wananchi, mkandarasi asituharibie nini? Asitie tena mchanga kwenye sherehe yetu. Sisi tuna mambo yetu, sasa usije ukatuharibia. Ni mambo gani? Tutajuana kwenye utekelezaji wa mradi. Sasa niliona hili niliseme mapema, lakini niwahakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna timu nzuri ya watendaji, na nichukue nafasi hii kumtambulisha Kamanda TAKUKURU. Yuko wapi Kamanda TAKUKURU wilaya? Umevaa njano kama mimi, nilikuwa sikuoni. Timu yangu itaongozwa na Kamanda TAKUKURU. Huyu naye anaitwa Kambona, sio Tamimu. Ninamwamini, ni mtendaji mzuri na yuko vizuri kwenye maeneo yote. Mimi sitaki kujua alisomea nini, lakini nisema maeneo yote, si ndio maana ya TAKUKURU? Kwa hiyo tumejipanga vizuri, naomba ukae. Mheshimiwa, sisi utapata tu taarifa zetu jinsi tunavyokimbizana na kusimamia mradi huu. Najua muda si rafiki sana, tuko saa 9 na kitu. Wananchi hawa wanasubiri kusikia neno lako, na sisi wengine sio kusikia, tunasubiri kupata maelekezo yako, ushauri wako kadri ambavyo utakavyoona inafaa. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba sasa ukaribie uweze kuongea na hadhira hii. Karibu sana.
Chunya ya Madude safi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndagamso oye! Ndagamso safi. Simama tukupigia makofi ya heshima. Pigeni makofi mengi sana ile familia yake kwa kutoa eneo hili kwa ajili ya ujenzi wa stendi. Nisema nitambue kabisa kabla sijachanganya mafaili ya Madude na kadhalika. Asalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo. Haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chunya Alhaji Batenga, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wa halmashauri hii Bwana Bosco Mwanginde na kamati yako ya fedha na waheshimiwa madiwani wote. Lakini tambue uwepo wa kamati ya usalama ya wilaya hii ya Chunya, lakini pia kamati ya usalama ya mkoa wa Mbeya. Tukasema jambo hili lazima tuwe pamoja tukishuhudia miezi 9 hii ya mtu mzima tukiwa tunaianza safari leo. Lakini tambua uwepo wa wananchi wote wa wilaya ya Chunya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi tukiongozwa na Joka. Joka oye! Sasa ukilamba joka utajua mwenyewe. Ukilamba joka unakula tano. Na tano zile alipewa nani? Si mnajua aliyopewa tano? Si mnafahamu? Simba oye! Yanga safi! Sasa ndugu zangu, mimi sijasema nani alipewa tano. Mimi nimesema Simba oye, Yanga oye. Sasa wewe mwenyewe utapigia mstari. Si ndivyo jamani? Mimi niwashukuru sana na mkandarasi, tambua uwepo wake, na wanahabari wote. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni kwanza niombe msamaha kwa sababu asubuhi jana nimekuwa na vikao usiku kucha kuhakikisha kwamba boda ya Kasumulu inakuwa vizuri. Na kule kulikuwa na changamoto kidogo, zaidi ya malori 46 hivi yako pale, hayana vibali vya kupita kuelekea nchi nyingine. Kwa hiyo wana mwezi mmoja wako pale, na ukizingatia wote ni wanaume wale madereva, na mnajua wanaume wakiwa wengi madhara yake pale Kasumulu. Kwa hiyo nilienda ku rescue situation hivi hali iwe nzuri. Dada yangu pale anacheka sana, nadhani atakuwa ameelewa. Kwa hiyo tulienda pale tukajitahidi kuhakikisha kwamba magari yale yanatoka, yanarudi kwanza upande wa Malawi wakati taratibu zingine zinaendelea. Sasa nimetoka asubuhi pale kama saa 5:05 hivi, nikasema hili swala la kusaini mkataba wa ujenzi wa stendi ya mabasi wilayani Chunya lazima tukashuhudie wote wilayani Chunya, na ndio maana tukapambana mpaka tumefika hapa. Sasa ndugu zangu, sio jambo dogo kuja na kamati ya usalama yote hii. Wako pale makamanda wa TAKUKURU wa mkoa yuko pale, DRSO yuko hapo, vyombo vyote RPC yuko hapo Bwana Siwa, na viongozi wengine wote wako hapo, pamoja na mshauri wa jeshi la akiba na mkuu wa vikosi yuko hapo. Kama mnavyomwona kamanda, simama mzee. Huyo hapo mzee wa mabaka mabaka. Kwa wote tuko hapa. Makofi mengi sana kwao kwa kujitoa kuja hapa. Sasa ndugu zangu, mimi niwapongeze sana wanachunya. Kwanza kwa kufikiria kujenga ujenzi wa stendi ya mabasi hapa Chunya. Hongereni sana wanachunya. Lakini sio hivyo tu, mwenyekiti wa halmashauri na baraza lake la madiwani kufikiria kujenga stendi ya mabasi. Na Chunya hii hatujengi hiki tu. Kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa wilaya, Chunya ya Madude. Na Madude yenyewe tumejenga ofisi zile pale, tumemaliza. Tumejenga sasa, tunajenga uwanja wa michezo nao tupo kwenye hatua nzuri. Na hapa leo tunasaini mkataba wa dude lingine la stendi ya mabasi nao kwenye hatua nzuri. Maana yake mlichagua viongozi wazuri sana Chunya, kuanzia mheshimiwa mbunge, madiwani wote, hongereni sana kwa kweli. Sasa mbunge hapa hayupo, lakini naye anastahili pongezi, naye ni sehemu ya madiwani. Tupige makofi mengi sana mheshimiwa mbunge. Masache oye! Sasa mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yako mmefanya kazi kubwa sana kushirikiana na mkurugenzi Kambona. Na bahati nzuri hapa sasa amekuja afisa TAKUKURU Afisa TAKUKURU ambaye mimi namfahamu ambaye kuwa kwenye timu yangu. Timu yangu sio Simba au Yanga, ni timu ya serikali wilayani Tunduru. Alifanya kazi nzuri sana Bwana Kambona. Sasa leo hii amekuja tena hapa amenifuata nilipo na yeye yupo. Bwana Kambona, sisi tulikuwa wote Tunduru bwana. Tulikuwa naye. Alikuwa kamanda wa TAKUKURU mzuri sana na alifanya kazi nzuri sana pale Tunduru. Kwa hiyo na hakika hata huu mradi hapa atasimamia kushirikiana na halmashauri utafanya vizuri sana. Ile ni jamaa kidogo mtaalamu kidogo kwenye mambo. Kwa hiyo mwe naye makini huko. Sawa jamani eh? Mmeletewa chuma, kwa hiyo na nyie lazima mfanye kazi kwa makini. Kwa hiyo ndugu yangu mkandarasi hapa ikiibiwa saruji ataona huyu jamaa. Kikiibiwa kitu chochote atakuwa anajua. Kwa hiyo wale watakao kuwa wanajenga mafundi wasitegemee kuiba hata mfuko mmoja wa saruji. Wakikamatwa mahakamani. Sisi tumeelewana? Sasa serikali yetu kupitia Dr. Samia inaelekeza matumizi sahihi ya mapato ya ndani. Wilaya ya Chunya ni miongoni mwa wilaya ambazo kwenye mkoa wa Mbeya tunajivunia kwa kutumia vizuri mapato ya ndani ya halmashauri. Hapa tumejenga soko la madini pale kwa kutumia mapato ya ndani. Tumejenga miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo kituo cha afya Sangambi kwa Junjuru pale, shabiki la Yanga yule pale. Tumejenga kituo cha afya kule kizuri kabisa cha kisasa mpaka moto aliko pale. Lakini pia kupitia mapato ya ndani leo tunajenga hii stendi ya mabasi hapa wilayani Chunya. Maana yake ni kwamba Chunya wako imara na watafanya makubwa zaidi huko mbele. Kwa namna ambavyo wanakwenda watakuja kujenga vitu vikubwa zaidi kuliko hiki tunachosaini leo. Kwa hiyo mimi kwa kweli mna bahati pia ya kupata viongozi wazuri. Mnaye mkuu wa wilaya yuko vizuri, Bwana Batenga. Yeye ni mfuatiliaji, slow but sure, kwa akili nyingi na maendeleo yanapatikana Chunya. Lakini mnaye mkurugenzi wa maamuzi Bwana Kambona. Mnalo baraza la madiwani zuri kabisa, imara, na wanafanya kazi yao vizuri. Changamoto ndogo ndogo hizo tunaendelea kushauriana, lakini madiwani wetu wako vizuri sana. Kwa hiyo mwapigie makofi mengi sana kwa kubuni jambo hili la ujenzi wa stendi. Ndugu zangu, ukiona vyaelea vimeundwa, sio kwamba mnaona vinapatikana tu hapa, vimepita kwenye vikao vya baraza la madiwani. Wao baada ya kujadiliana ndio hichi kimezaliwa hapa leo. Huwezi kusaini mkataba bila baraza la madiwani kulizia. Kwa hiyo mkae hapa kwamba msijichanganye mkachagua tena viongozi wasioeleweka. Viongozi wasioeleweka nadhani mnaelewa ni viongozi gani. Lakini hapa walioko hapa wote hawa wanaeleweka. Na rangi yao mnaijua. Rangi walizovaa madiwani ndo rangi walionayo wao. Sijui mmeziona. Kwa hiyo ndugu zangu, nisema niwapongeze waheshimiwa madiwani. Lakini pia kwa ushauri wa mheshimiwa mbunge wetu Masache Njelu Kasaka, na yeye alikuwa msumbufu sana ujenzi wa hii stendi. Tulikuwa tunabishana naye, ukizungumza naye nataka nijenge, yani hii stendi lazima ijengwe. Mimi nikiwa kama mbunge lazima tuanze kujenga hii stendi. Sasa mbunge wa namna hii hapatikani kila wakati. Mumuunge mkono. Najua siasa zipo, kila mmoja anapiga jeramba. Jeramba lazima, lakini tambueni mchango wake Bwana Masache. Mpigie makofi mengi sana huko aliko. Maana siasa bwana, mimi siku moja nilikuwa kambi Katoto pale. Nilipofika pale nikasema jamani, hakuna mbunge mwingine zaidi ya Masache. Walikuja mitandaoni, haiwezekani, unamsifiaje huyu? Jamani, mimi ni mkuu wa mkoa, namsemea yule kiongozi aliyoko sasa. Muda ukifika, kila mmoja ataenda kuchukua fomu, ataenda kushiriki uchaguzi. Ukipigwa usilie. Ukipigwa usilie. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nasema tumshukuru sana pia mheshimiwa mbunge wetu. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Rais anasisitiza sana matumizi sahihi ya muda wa ukandarasi. Hapa tumepewa miezi 9. Miezi 9 lazima tuhakikishe kwamba stendi hii imekamilika. Kwa hiyo mkandarasi Na timu yako, weka kazi hapa usiku na mchana, watu wapige kazi. Umeme upo Chunya, hakuna shida yoyote. Na hapa watu wa TANESCO, watu wa idara ya maji, hakikisheni hapa huduma hizi zinapatikana ili mkandarasi asikwame kujenga mradi huu hapa. Sisi tumeelewana jamani? Na hii inaelekeza na miradi iliyoko pale Mbeya mjini. Maana Mbeya mjini napo vumbi linatimka kweli kweli. Kwa kweli tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Makofi hayatoshi. Samia oye! Samia safi! Kama vumbi linalotimka kule, mmeona Uzunguni kule barabara zinavyolimwa. Stendi ya mabasi ya mkoa inajengwa. Soko Matola linajengwa, stendi ya Chunya inajengwa, na uwanja wa mpira unajengwa. Na Ken Gold wajipange, wasifikirie ligi kuu kama ligi daraja la kwanza. Kule ni fitna na balaa. Kwa hiyo mwambieni, fikisheni salamu kwamba ligi kuu sio lele mama. Tunajenga uwanja pale kupitia mapato ya ndani kushirikiana na wadau wa Chunya, na niwashukuru sana wadau wote wa Chunya. Lakini mjitathmini, mjipange, timu lazima iwe na wachezaji ambao wenye experience kubwa ya kupambana na kuweza kushinda michezo yake ya nyumbani na ugenini. Nimeongeza hili kwa sababu Chunya timu yenu ni Ken Gold huku ambayo inawakilisha pia mkoa. Sasa mwambieni yule mmiliki wa timu ambaye sisi tunamsaidia kuilea ahakikishe kwamba anakuwa na wachezaji imara, vinginevyo hapa unarudi championship, kitu ambacho sisi hatukitarajii. Kwa hiyo dirisha dogo.
Chunya oye! Itewe oye! Mkuu wa mkoa safi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi kwa niaba ya wananchi wa kata Itewe tunapenda kutoa shukrani kubwa sana kwa mama yetu mpendwa Rais Shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa viongozi wake ambao wamewateua kwa kazi ambazo wanamsaidia. Naam, tunashukuru kwa mradi huu azimu ambao wilaya zingine pengine hawajabahatika kupata, lakini sisi tumepata. Tunawashukuru sana. Mradi ambao utaleta fursa katika kata yetu ya Itewe, kijiji cha Sinjilili, mradi ambao unagusa rika zote na wafanyabiashara wa bodaboda, bajaji, maguta na taksi. Tunaamini tutanufaika kupitia mradi huu. Nitoe rai kwa vijana wenzangu wa kata ya Itewe kwamba tujitokeze kwa wingi. Tunaamini tutapata fursa za kusaidia ambazo si za kitaalamu katika ujenzi wa stendi. Hivyo tujitokeze kwa wingi kujitolea na kufanya kazi. Tunaamini tutapata kipato kupitia shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea katika stendi. Akina mama ntilie tunaamini watauza chakula mahali hapa. Hivyo natoa rai kwa wanaitewe, wanachokaa, wana kiwanja, karibuni sana kwa ajili ya jambo hili. Na mimi niseme tuko tayari kutoa ushirikiano wanaitewe. Aidha, Mheshimiwa diwani anawasalimu sana, alitamani awepo mahali hapa lakini amepata uzuru. Kwa jina anaitwa Gwakisa Mbamba, mwenyekiti wa kijiji cha Chunya mjini. Niko hapa nimwakilisha diwani wa kata Itewe. Asante sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ruksa yako. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wale waliotoa eneo, kuna mtu anaitwa Mashaka Zakaria Ndagamsu, angalau dakika moja, waliotupa eneo hili. Zakaria Mashaka Zakaria Ndagamsu, tafadhali njoo uzungumze dakika moja tu, na tunakushukuru. Tutaendelea kuombea na chifu yuko hapo, ameshachukua maelekezo ya mkuu wa mkoa, ataendelea kukuombea zaidi na zaidi. Kwa dakika angalau moja tu, njoo uzungumze jambo hapa. Baada ya hapo nitatoa utaratibu nini kinafuata. Watu wote ambao hawaja perform tutaendelea hapa. Karibu, simame hapa, jambo angalau moja.
Asante. Kwanza nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa, pia nitambue kuwepo kwa wa wilaya, nitambue uwepo wa mkurugenzi na baraza la madiwani, viongozi wa dini na wananchi wa wilaya ya Chunya kwa ujumla wake. Mimi hapa nimesema kwa niaba ya familia ya Mzee Ndagamsu ambao hawafahamu, sisi ndio tuliokuwa wamiliki wa hili eneo. Kwa kuwa sisi tunapenda maendeleo na japo haikuwa rahisi, tuliamua kuridhia kwamba hili eneo lijengwe stendi. Lakini kwa heshima kubwa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkurugenzi, Mheshimiwa madiwani, kwa ujumla wake wazee waliokuwa eneo hili hapa wameshatangulia mbele ya haki.
Sasa basi, kwa muktadha huo, tunaomba kama baadhi ya madiwani, tunaomba kama mkurugenzi wa halmashauri tupate alama hapa sisi kama familia ya Ndagamso, ili hata vizazi vilivyokuja huko mbele wajue hapa, jamani, walioruhusu stendi iwepo ni wakina Ndagamso. Ikipendeza, tunaomba hata stendi ikaitwa Ndagamso, inaweza kupendeza zaidi.
Sasa jamani, mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hapo Ndagamso, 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 majina ya huko haya ya kimadini madini.
Ndagamso SU
Huyu hapa, lile administration block la hapa, lile jengo la utawala la hapa stand liitwe Ndagamso Building. Sawa eh? Maanake mtu akiingia pale ofisini anaona niko Ndagamso hapa. Mzee upo? Unakubaliana na mimi? Ah, sawa sawa, nimekuelewa. Mzee safi kabisa. Sasa bwana mkandarasi unapiga pale nembo hiyo inawaka. Ndagamso Building Chunya. Basi baada ya kusema jamani, tuna ratiba karibu kidogo, naomba wale we toa ratiba ya ubwabwa. Muda upo hapa.
Naomba meza kuu kwa ujumla, wageni waalikwa, kwa maana wakandarasi wetu, wakuu wa taasisi, wale wageni tulioalika, waheshimiwa madiwani, wazee wa mila, wachungaji na viongozi wa dini, tunaenda hapa Kahawa, ni ng'ambo ya pili tu, hoteli imenona kabisa hapa, kila kitu kiko pale. Yes, nyinyi ndio mnaongoza shughuli. Naomba muongozane na mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenda hapo wakandarasi, tunaenda hapa mdau wote, wadau wa maendeleo tulioalika, wakuu wa taasisi. Nimemwona manager wa NMB, nimemwona mtu wa CRDB, natambua uwepo wenu. Katibu wa mbunge huko hapo na upiga mwingi, wakuu wa idara, naomba muongozane na watu wao kuwasaidia majukumu mawili matatu kule. Naendelea kutoa utaratibu. Watu wa hamasa, shughuli ya kwenu, nendeni kule. Watu wengine tusubiri hapa, tutatoa utaratibu.